Na tumewaita kwa maana nzuri tu, tunataka pengine au dunia ijue na Tanzania ijue. Tumejaribu kufuatilia maeneo mengi sana huu uchaguzi, watu wanalalamika, na nimefuatilia kale kaswali ka kipima joto, watu wanauliza, je, wanaolalamika wanajua haki zao? Sasa tunataka tujue kuwa tunajua, wajue kuwa tunalalamika, lakini tunajua haki zetu, isipokuwa wenye kuzisimamia aidha wahazijui au wanafanya makusudi. Wanasema tupeleke malalamiko sehemu sahihi. Nataka tuwaeleze leo kuwa malalamiko huwa tunapeleka mahali sahihi. Jimbo letu lilisimamisha wagombea kwa asilimia kama alivyosema katibu wa wanawake kwa asilimia karibu 80, lakini mpaka leo naamini mpaka leo kwa taarifa nilizopata Igurusi bado wanaendelea kuengua. Sijapata idadi za kamili, zaidi ya wagombea 79 wameunguliwa Mbarali kwa sababu ambazo hazieleweki kabisa, hazieleweki kabisa. Lakini watu wanalalamika, wameandika mapingamizi na dokumenti zingine tunazo hapa ambazo walizipeleka kwa wasimamizi, wasije wakasema tunalalamika tu, hatuchukui sheria, lakini tunachukua sheria, na mkiondoka hapa tutaendelea kupeleka kamati ya rufaa ambayo inasimamiwa na DAS, na wanasema huwa wanapata maagizo kutoka juu, hatujui ndio DAS anawaagiza. Sasa tunataka tumpelekee yeye DAS akatuchinje zaidi akitaka, lakini kama anataka kufanya iwe amani Mbarali, mimi naamini wakatenda haki, wakaacha haki itamalaki Mbarali. Wanambarali wachague viongozi wanaowataka. Kwa kufanya hivi, kwanza, moja, si unawanyima haki tu wagombea waliogombea, unawanyima haki wapiga kura, ndiyo haki kubwa ya kuchagua kiongozi wao wanayomtaka. Hilo ndio la msingi. Matokeo yake wanatawaliwa na kiongozi ambaye hajachaguliwa. Ni kitu cha ajabu sana, na tunashangaa sana kwa nini wanapenda kupita bila kupingwa. Hiyo demokrasia wanayoihubiri ni ipi? Nafikiri demokrasia ni pamoja na kupiga kura. Wamezungumzia kwa haraka haraka, naomba nirejee kwa haraka haraka. Tuna kata 20. Tumefanya utafiti, yapo maagizo, yapo wengine ni makada wa Chama cha Mapinduzi huko wasimamizi, lakini wapo ambao wanapata maagizo kwa viongozi wa kata. Tumefanya utafiti, kata iliyoathirika ya Itamboleo ni ya mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Mbarali. Kata inayofuata kuathirika ya Igurusi ni ya mheshimiwa mbunge Bahati Ndingo. Kata inayofuata kwa kuathirika ya Songwe ni ya makamu mwenyekiti Chuki Mbwanjine, nitamuelezea vizuri baadaye, naye imeathirika. Sio kusema kata zingine hazijaathirika, lakini hizo ndio kata ambazo wametaka kuzifuta kabisa wagombea. Tulikuwa tuna wagombea wengi sana Igurusi, huko wameondoa na wa vijiji amebaki kijiji kimoja. Unaendeje kwenye uchaguzi kama huo? Ulikuwa umesimamisha vijiji 9, kata nzima unabakiza kijiji kimoja. Yaani CCM imepita bila kupingwa vijiji 8, alafu unaenda kushindana wewe kijiji kimoja, inaingia akilini. Lakini tumejiuliza, ina maana CCM kuna malaika hawakosei? Haya makosa madogo madogo.
Hatujaona mahali popote ambapo CCM wamekosea kujaza fomu, wameenguliwa hata mjumbe. Na bahati mbaya sana sisi tunaisha kwenye jamii ya chini kabisa. Wengine wagombea ni wabinamu zetu, wengine wajomba zetu wa CCM hawajui hata kusoma na kuandika. Tunajuana huko mitaani. Leo hii wagombea wangu walivyoona wanawekea mapingamizi, wao wakaweka mapingamizi. Yaani msimamizi wewe umemwekea mtu hajui kusoma na kuandika, wewe uliolalamika kuwa huyu hajui kusoma na kuandika, anamsikiliza ambaye hajui kusoma na kuandika, wewe upo uliolalamika, mliona wapi? Yaani wewe uthibitishe kweli huyu anajua kusoma na kuandika, anakujibu huyu nimeshamfanyia interview, anajua kusoma na kuandika, wewe hukuwepo. Hiyo ni demokrasia gani? Ndio maana tumewaita hapa, yanayofanyika kwetu tumeona hayana tofauti na 2019. Aidha, haya nitawaeleza wanachama wangu. Aidha, pengine wanataka kutukatisha tamaa, tukate tamaa. Na mimi niungane na John Mrema, hatutakata tamaa hata tubaki na kijiji, tutashindana hivi hivi. Maana wanataka pengine tuzile, hata Mbarali hatutazila. Naomba wanachama wa Mbarali wote mnayonisikiliza kupitia adha hii, tusije tukakata tamaa, tupambane, tuhakikishe kwanza wagombea wetu wanarejeshwa, maana hawana makosa. Kuna fomu kama hii hapa, hata nyinyi waandishi wa habari, ina makosa gani? Haina makosa, lakini tulichogundua walizokuwa wanabandika walikuwa wanazibadilisha. Fomu ni hizi, ziko nakala mbili, wameweka muhuri kwenye fomu namba 2 wa chama. Maana yake wanaitoa hii wanaijaza upya, wanaandika hapa mwaka wa kuzaliwa. Kwa mfano yeye ameandika tarehe 5 mwezi wa 5 1985, wanaandika 2024, wanasema una sifa ya kugombea. Fomu zetu zimechezewa sana, lakini watu wanapeleka fomu hii, nilijaza vizuri, ukaikagua, ukaigonga na muhuri, ukaona iko safi zote. Hii fomu ulioibandika hapa sikuijaza mimi. Sema wewe ulikosea kujaza fomu. Na wengi wote waliokatwa wanasema walikosea kujaza mwaka ambao walikuwa wanaitoa hii, wanaiga saini, lakini na maneno mengine waliokuwa wanaenda kwa katibu wa tawi, jina limeandikwa hapa vizuri, kule kwa katibu wa tawi wanatofautisha alama, inaonekana katibu wa tawi amemdhamini mtu mwingine aliyeandikwa. Wanaweza wakapunguza kitu kidogo tu. Kwa hiyo ndio mchezo waliotuchezea watendaji. Ndio maana miaka yote tulikuwa tukimaliza kuchukua fomu leo, kesho uteuzi. Wamekaa wiki nzima wanazichezea fomu zetu za upinzani na hawataki kuzitumia ambazo tulizipokea, ambazo ziko vizuri, hazina shida, na wao walizisaini na wakazigonga muhuri. Kwa hiyo ndugu zangu, ni matatizo yako mengi sana ambayo wameyafanya Tume ya Uchaguzi. Kama walivyozungumza wenzangu, tulianza vizuri na msimamizi wa wilaya, tukishauriana kutoka kwenye uandikishaji, tukishauriana toka kwenye uchukuaji fomu, japo changamoto ndogo ndogo zilitokea, lakini kuanzia juzi, jana na leo ndio matatizo haya yanajitokeza. Ndio maana tulitaka tuwajulishe mapema Watanzania kuwa sisi kama Mbarali hatuwezi kukubali na ujinga huu.
Si mwanasheria sana, nitamwachia mwanasheria atalizungumza, lakini kama mwenyekiti nitazungumzia jimbo la Mbarali. Yeye ni mwenyekiti wa kanda wa baraza la vijana, anaweza asizungumzie la Mbarali. Sasa kazungumzia ujumla, siwezi kujua mambo ya Iringa yakoje. Nazungumzia jimbo langu kuwa tutapeleka hizi rufaa, wasipotusikiliza tutawasiliana na wanasheria, tutaenda kusimamisha uchaguzi mahakamani, usimame mpaka haki zetu zipatikane. Kwa hiyo tunaomba Watanzania wengine watuelewe, serikali ya Samia ituelewe na Samia tuelewe, watu wake aliyowatuma waje kusimamia. Huku chini wanayoyafanya ni tofauti kabisa. Tumelalamika hizi kanuni kuwa hazifai, lakini hizi hizi ambazo hazifai hawazifuati. Yaani wanaenda tofauti kabisa, mpaka unashangaa hivi hao waliziandikeje? Waliandika wenyewe, waliandikiwa? Waliandika wenyewe, waliandikiwa? Kwa hiyo waheshimiwa, ndio hayo. La mwisho kuja kutusikiliza, na tumewaita kwa maana nzuri tu. Tunataka pengine au dunia ijue na Tanzania ijue. Tumejaribu kufuatilia maeneo mengi sana huu uchaguzi, watu wanalalamika, na nimefuatilia kale kaswali ka kipima joto, watu wanauliza, je, wanaolalamika wanajua haki zao? Sasa tunataka tujue kuwa tunajua, wajue kuwa tunalalamika, lakini tunajua haki zetu, isipokuwa wenye kuzisimamia aidha wahazijui au wanafanya makusudi. Wanasema tupeleke malalamiko sehemu sahihi. Nataka tuwaeleze leo kuwa malalamiko huwa tunapeleka mahali sahihi. Jimbo letu lilisimamisha wagombea kwa asilimia kama alivyosema katibu wa wanawake kwa asilimia karibu 80, lakini mpaka leo naamini mpaka leo kwa taarifa nilizopata Igurusi bado wanaendelea kuengua. Sijapata idadi za kamili, zaidi ya wagombea 79 wameunguliwa Mbarali kwa sababu ambazo hazieleweki kabisa, hazieleweki kabisa. Lakini watu wanalalamika, wameandika mapingamizi na dokumenti zingine tunazo hapa ambazo walizipeleka kwa wasimamizi, wasije wakasema tunalalamika tu, hatuchukui sheria, lakini tunachukua sheria. Na mkiondoka hapa tutaendelea kupeleka kamati ya rufaa ambayo inasimamiwa na DAS, na wanasema huwa wanapata maagizo kutoka juu, hatujui ndio DAS anawaagiza. Sasa tunataka tumpelekee yeye DAS akatuchinje zaidi akitaka, lakini kama anataka kufanya iwe amani Mbarali, mimi naamini wakatenda haki, wakaacha haki itamalaki Mbarali. Wanambarali wachague viongozi wanaowataka. Kwa kufanya hivi, kwanza, moja, si unawanyima haki tu wagombea waliogombea, unawanyima haki wapiga kura, ndiyo haki kubwa ya kuchagua kiongozi wao wanayomtaka. Hilo ndio la msingi. Matokeo yake wanatawaliwa na kiongozi ambaye hajachaguliwa. Ni kitu cha ajabu sana, na tunashangaa sana kwa nini wanapenda kupita bila kupingwa. Hiyo demokrasia wanayoihubiri ni ipi? Nafikiri demokrasia ni pamoja na kupiga kura. Wamezungumzia kwa haraka haraka, naomba nirejee kwa haraka haraka. Tuna kata 20. Tumefanya utafiti, yapo maagizo, yapo wengine ni makada wa Chama cha Mapinduzi huko wasimamizi, Lakini wapo ambao wanapata maagizo kwa viongozi wa kata. Tumefanya utafiti, kata iliyoathirika ya Itamboleo ni ya mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Mbarali. Kata inayofuata kuathirika ya Igurusi ni ya mheshimiwa mbunge Bahati Ndingo. Kata inayofuata kwa kuathirika ya Songwe ni ya makamu mwenyekiti Chuki Mbwanjine, nitamuelezea vizuri baadaye, naye imeathirika. Sio kusema kata zingine hazijaathirika, lakini hizo ndio kata ambazo wametaka kuzifuta kabisa wagombea. Tulikuwa tuna wagombea wengi sana Igurusi, huko wameondoa na wa vijiji amebaki kijiji kimoja. Unaendeje kwenye uchaguzi kama huo? Ulikuwa umesimamisha vijiji 9, kata nzima unabakiza kijiji kimoja. Yaani CCM imepita bila kupingwa vijiji 8, alafu unaenda kushindana wewe kijiji kimoja, inaingia akilini. Lakini tumejiuliza, ina maana CCM kuna malaika hawakosei? Haya makosa madogo madogo hatujaona mahali popote ambapo CCM wamekosea kujaza fomu, wameenguliwa hata mjumbe. Na bahati mbaya sana sisi tunaisha kwenye jamii ya chini kabisa. Wengine wagombea ni wa binamu zetu, wengine wajomba zetu wa CCM hawajui hata kusoma na kuandika. Tunajuana huko mitaani. Leo hii wagombea wangu walivyoona wanawekea mapingamizi, wao wakaweka mapingamizi. Yaani msimamizi wewe umemwekea mtu hajui kusoma na kuandika, wewe uliolalamika kuwa huyu hajui kusoma na kuandika, anamsikiliza ambaye hajui kusoma na kuandika, wewe upo uliolalamika, mliona wapi? Yaani wewe uthibitishe kweli huyu anajua kusoma na kuandika, anakujibu huyu nimeshamfanyia interview, anajua kusoma na kuandika, wewe hukuwepo. Hiyo ni demokrasia gani? Ndio maana tumewaita hapa, yanayofanyika kwetu tumeona hayana tofauti na 2019. Aidha, haya nitawaeleza wanachama wangu. Aidha, pengine wanataka kutukatisha tamaa, tukate tamaa. Na mimi niungane na John Mrema, hatutakata tamaa hata tubaki na kijiji, tutashindana hivi hivi. Maana wanataka pengine tuzile, hata Mbarali hatutazila. Naomba wanachama wa Mbarali wote mnayonisikiliza kupitia adha hii, tusije tukakata tamaa, tupambane, tuhakikishe kwanza wagombea wetu wanarejeshwa, maana hawana makosa. Kuna fomu kama hii hapa, hata nyinyi waandishi wa habari, ina makosa gani? Haina makosa, lakini tulichogundua walizokuwa wanabandika walikuwa wanazibadilisha. Fomu ni hizi, ziko nakala mbili, wameweka muhuri kwenye fomu namba 2 wa chama. Maana yake wanaitoa hii wanaijaza upya, wanaandika hapa mwaka wa kuzaliwa. Kwa mfano yeye ameandika tarehe 5 mwezi wa 5 1985, wanaandika 2024, wanasema kuna sifa ya kugombea. Fomu zetu zimechezewa sana, lakini watu wanapeleka fomu hii, nilijaza vizuri, ukaikagua, ukaigonga na muhuri, ukaona iko safi zote. Hii fomu ulioibandika hapa sikuijaza mimi. Sema wewe ulikosea kujaza fomu. Na wengi wote waliokatwa wanasema walikosea kujaza mwaka ambao walikuwa wanaitoa hii, wanaiga saini, lakini na maneno mengine waliokuwa wanaenda kwenye Kwa katibu wa tawi jina limeandikwa hapa vizuri, kule kwa katibu wa tawi wanatofautisha alama, inaonekana katibu wa tawi amemdhamini mtu mwingine aliyeandikwa hapo. Wanaweza wakapunguza kitu kidogo tu. Kwa hiyo ndio mchezo waliotuchezea watendaji. Ndio maana miaka yote tulikuwa tukimaliza kuchukua fomu leo, kesho uteuzi. Wamekaa wiki nzima wanazichezea fomu zetu za upinzani na hawataki kuzitumia ambazo tulizipokea, ambazo ziko vizuri, hazina shida, na wao walizisaini na wakazigonga muhuri. Kwa hiyo ndugu zangu, ni matatizo yako mengi sana ambayo wameyafanya Tume ya Uchaguzi. Kama walivyozungumza wenzangu, tulianza vizuri na msimamizi wa wilaya, tukishauriana kutoka kwenye uandikishaji, tukishauriana toka kwenye uchukuaji fomu, japo changamoto ndogo ndogo zilitokea, lakini kuanzia juzi, jana na leo ndio matatizo haya yanajitokeza. Ndio maana tulitaka tuwajulishe mapema Watanzania kuwa sisi kama Mbarali hatuwezi kukubali na ujinga huu. Si mwanasheria sana, nitamwachia mwanasheria atalizungumza, lakini kama mwenyekiti nitazungumzia jimbo la Mbarali. Yeye ni mwenyekiti wa kanda wa baraza la vijana, anaweza asizungumzie la Mbarali. Sasa kazungumzia ujumla, siwezi kujua mambo ya Iringa yakoje. Nazungumzia jimbo langu kuwa tutapeleka hizi rufaa, wasipotusikiliza tutawasiliana na wanasheria, tutaenda kusimamisha uchaguzi mahakamani, usimame mpaka haki zetu zipatikane. Kwa hiyo tunaomba Watanzania wengine watuelewe, serikali ya Samia ituelewe na Samia tuelewe, watu wake aliyowatuma waje kusimamia. Huku chini wanayoyafanya ni tofauti kabisa. Tumelalamika hizi kanuni kuwa hazifai, lakini hizi hizi ambazo hazifai hawazifuati. Yaani wanaenda tofauti kabisa, mpaka unashangaa hivi hao waliziandikeje? Waliandika wenyewe, waliandikiwa? Waliandika wenyewe, waliandikiwa? Kwa hiyo waheshimiwa, ndio hayo. La mwisho, tuna wimbi la kutishia wagombea wetu. Tulikuwa tunaambia kuna namba inatutishia, inatupigia simu, tumeitafuta, tumemjua ni nani. Niliwaomba watu wa AI wakanirushia, nikajua huyu anaitwa Chuki Mbwanjine, makamu mwenyekiti wa halmashauri. Jana wamenitumia watu wa Mawindi namba ile ile, anatishia, na ndiye aliyeteka wagombea wa Warumba juzi kwenye gari, na ndiyo aliyeteka wagombea wa mgombea wa Kapyo wakamsainisha. Maana wanasema huyo jamaa ni kilema, na kweli ni kilema. Tunasema hivi, aache mara moja, sio tunamuogopa, sio tunamuogopa, aache mara moja. Chuki Mbwanjine wakishirikiana na mwenyekiti wake wanatembea wanne, hiyo gari nyeupe. Yupo Twaribu mwenyekiti wa halmashauri, ndio wanatembea usiku. Yupo Ngovano, nafikiri nani mtendaji wa kata ya Itamboleo. Yupo Jordan, na tunaenda kuwaripoti nao TAKUKURU, japo nao TAKUKURU sijui kama wana meno, tutawapelekea. Na kuna watu wako tayari kwenda kutoa maelezo TAKUKURU mpaka saizi kuwa hii namba ndiyo inayefanya nini, inatutishia. Kwa hiyo naye tunamuomba aache. Wananchi wameshajua, tunawashusha pressure, tunawaomba huyo Ngovano mtendaji wa kata ya Itamboleo, Jordan Mwasewe sijui anafanya shughuli gani, yuko pale halmashauri, maana naye anazurura zurura, anafanya matatizo kila wakati, anajipendekeza CCM kuisaidia CCM. Mtendaji Mapogoro. Kwa hiyo naye wao waache, tumeshawagundua. Tunataka watu wakachague wagombea wao vizuri.